CHAMA CHA WANAFUNZI WALIOSOMA JAPAN KUPITIA UFADHILI wa JICA – TANZANIA (JATA) kimekabidhi msaada wa vyakula na mahitaji mbalimbali wenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa Taasisi ya Tabia Njema za Kiislamu (JAI) inayohudumia wagonjwa wasiojiweza katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Makamu Mwenyekiti wa JATA, Kheri Msese, amesema msaada huo ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa jamii na kuunga mkono jitihada za taasisi hiyo inayotoa huduma muhimu kwa wagonjwa wasiokuwa na uwezo.
Naitwa Ajuaye Kheri Msese, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya JATA. JATA ni JICA Alumni Tanzania Association, ni muunganiko ya watu waliopata fursa ya kusoma ama Japan au sehemu nyingine yote kwa ufadhili wa taasisi ya JICA. Leo tupo hapa katika hospitali ya mkoa Dodoma kwa ajili ya kutoa kidogo ambacho JATA na JICA tumejaliwa kuwasaidia wenzetu wa taasisi ya JAI ambao wanashughulika na kutoa huduma kwa wagonjwa wa aina mbalimbali ambao wanakosa uwezo wa kujihudumia katika hospitali. Tumefanya hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba pamoja sisi ni Alumni Association, lakini tuna wajibu wa kurudisha kile ambacho tunapata katika namna moja au nyingine katika jamii ili tuweze kuunganika zaidi. Kwa hiyo katika mwendelezo wa kufanya hivyo, leo tumeona tuje katika hospitali ya mkoa hapa Dodoma kushirikiana na wenzetu wa JAI kwa ajili ya kutoa hichi kiasi kidogo kilichopatikana kwa wenzetu, kwa wagonjwa watakaohudumia hapa. Sio kitu kikubwa sana, lakini vitu vilivyotolewa vina thamani ya shilingi milioni 1, na tunaomba kwa sababu hiyo pia watu wengine wenye nafasi mbalimbali waweze kushiriki kuwasaidia hawa jamaa. Wanafanya mambo mazuri katika kuhudumia jamii, na sisi tunaunga mkono, na tungependa pia kutoa pongezi kwa JICA ambao pia ni parent association yetu ambao wanatuangalia sisi kama JATA kwa kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, naibu katibu wa JAI, Ibrahim Singa, ameshukuru msaada huo na kueleza namna taasisi yao inavyohudumia wagonjwa wasiokuwa na ndugu kuanzia chakula, mavazi, dawa, vifaa tiba hadi kusaidia maziko ya wale wanaofariki bila ndugu.
Majina naitwa Ibrahim Singa, ni naibu katibu wa taasisi ya JAI Dodoma. JAI maana yake kirefu ni Jamiatul Akhlaq Islam, ni tabia njema za Kiislamu. Taasisi yetu ipo katika hospitali ya mkoa wa General ikijishughulisha na shughuli za kuwasaidia wagonjwa katika mambo mbalimbali, hususan kwenye upande wa chakula, mavazi kwa wagonjwa, kuwasafirisha wagonjwa pindi wanapokuwa wameruhusiwa kutoka wodini, lakini pia kuwanunulia vifaa tiba ikiwepo dawa na vifaa endapo mgonjwa atakapokuwa ameandikiwa madawa. Sisi JAI taasisi yetu tunasimamia na tunashughulika katika kutafuta hizo dawa na kwenda kuwasaidia wagonjwa katika wodi zilizopo katika hospitali yetu kama hawana uwezo.
Kama hawana uwezo.
Lakini pia sisi JAI tunazika maiti zisizokuwa na ndugu, lakini maiti hizi ni za Kiislamu peke yake. Tunazika maiti zisizokuwa na ndugu. Lakini pia wagonjwa baada ya kuruhusiwa maudini wakikosa fedha za kurudi makwao, tunawasaidia kuwarudisha makwao. Taasisi yetu ya JAI inasaidia Waislamu, Wakristo, wapagani na wasiokuwa na dini. Lakini pia tunafanya uhamasishaji wa uchangiaji wa damu. Lakini pia huwa tunatembelea magereza kwenda kuwapelekea vitu mbalimbali. Lakini pia tunasaidia yatima na wajane. Taasisi yetu ya JAI leo tumewapokea ndugu zetu wa JATA, wametuletea vitu mbalimbali. Vitu hivi ambavyo tunakwenda kuvitumia kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wetu ambao wamelazwa maodini. Tumepokea mchele, sukari, mafuta, sabuni, gesi, maharage. Sisi tunafanya huduma katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kuanzia asubuhi tunafanya huduma ya chai pamoja na uji kwa wagonjwa wote waliolazwa wodini. Lakini mchana tuna programu ya kulisha chakula cha mchana kwa baadhi ya wagonjwa. Hawa baadhi ya wagonjwa ni wagonjwa ambao tunaletewa kutoka ustawi wa jamii, ambao hawa wamekosa ndugu wa kuwahudumia au hawana uwezo. Kwa hivyo tunawashukuru sana taasisi ya JATA kwa kuja kutuunga mkono, na Mwenyezi Mungu Awalipe kila la kheri kwa kile walichopunguza kutokana na hicho tulichokipokea leo hapa katika hospitali. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunatoa wito kwa wadau wengine wote waje kutunga mkono katika shughuli za kila siku kwenye taasisi yetu ya JAI. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Miongoni mwa vitu vilivyotolewa ni pamoja na mchele, sukari, mafuta kupikia, sabuni, maharage na mitungi ya gesi vitakavyotumika kuwahudumia wagonjwa waliolazwa hospitalini hapo. Msaada huo umetolewa sambamba na kikao cha viongozi wa kanda wa JATA kilichofanyika Dodoma kwa lengo la kujadili shughuli na masuala yatakayochochea uimara wa chama hicho. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.